Mpendwa mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV, karibu katika mada inayohusu kijana na ukarimu ambayo niliweza kuiwasilisha kwa vijana wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora katika kongamano la Kristo Mfalme ambalo limefanyika katika parokia ya Yosefu Baba Mrishi Ndala kuanzia tarehe hiyo ya 22 na kuhitimishwa leo katika Dominika hii ya Kristo Mfalme tarehe 24 ya mwezi huu wa Novemba. Mada yetu ya kijana na ukarimu, nilipenda kuwashirikisha vijana kwamba wajue fadhila hii ya ukarimu, kwamba ukarimu ni moja fadhila ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo, na Kristo mwenyewe kwa sababu ambaye tunamfuata alitufundisha kwamba tuwe wakarimu kwa walio wahitaji, na hata hivyo alisema kwamba tutakutana naye kwa wahitaji mbalimbali, kwamba atatuuliza nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa na kiu mlininywesha. Kwa hiyo mambo yote ambayo mazuri tunamtendea aliye muhitaji, tunakutana na Kristo katika hao walio wahitaji. Kwa hiyo ukarimu ni tabia ama ni tendo la kumsaidia mtu yeyote kulingana na uhitaji wake alionao, na hivyo tunamtendea mtu kwa ukarimu, kwani tunaamini kwamba anastahili kusaidiwa, kwani ye mwenyewe hajiwezi. Na ukarimu huo ni msukumo wa ndani, ni upendo wa kimungu ndani ya mtu ambao anauelekeza kwa watu wengine. Kwa kupitia tendo la ukarimu tunaamini watu wanamuona Mungu kupitia wale ambao wanakuwa ni wakarimu. Lakini zaidi ya hayo, nilipenda kuwashirikisha kwa kunukuu baadhi ya watu mashuhuri ambao waliwahi kuzungumza kwamba ukisikia maumivu basi ni ishara ya kwamba wewe una uhai. Lakini vile vile ukiguswa na maumivu ya watu wengine ni ishara ya kwamba wewe ni binadamu, wewe ni mtu. Nikadokeza vile vile kwamba unakuta mtu ambaye ana moyo mzuri, ana roho nzuri ya kusaidia watu wengine, utakuta leo katika msemo wa siku hizi watu wanasema kwamba wewe ni mtu na nusu, mtu na nusu. Lakini yote ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu ametenda kwa ukarimu ama anatenda jambo jema. Kwa hiyo tunapoguswa na maumivu ya watu wengine, basi ni wazi na ni dhahiri kwamba tunadhihirisha kwamba sisi tuna utu, tunaonyesha ule ubinadamu wetu na sio ule unyama, kwamba kuwatendea watu wengine vibaya. Kwa hiyo kila muda na kila mahali tutapaswa kuwa wakarimu kwa watu wengi, na kwa watu walio wengi basi ni wahitaji. Kumbe hatupaswi kuchoka maadamu tunapata ile sauti na wito wa Mungu kuwasaidia wengine, basi tuwasaidie kadiri ya uwezo wetu. Kuwa mkarimu haimaanishi kwamba basi kila muda utapaswa kumsaidia kila mtu. Hapana. Kuna wakati mwingine utashindwa kuwasaidia kila mtu, lakini walau kama unavutwa na moyo huu wa kuwasaidia wengine, basi wewe sukumwa na huo moyo wa upendo ambao Mungu amekuwekea ndani yako wa kuwasaidia watu wengine. Na katika kuwakirimia watu wengine ama walio wahitaji, kuna mambo ambayo unapaswa kujua. Kwanza, kuna furaha katika kusaidia, kuna furaha katika kutoa. Moyo unaotoa una furaha kuliko moyo unaopokea tu. Na Mwenyezi Mungu alituumba sisi wanadamu si katika kupokea tu, bali vile vile katika kutoa. Kwa hiyo tujifunze kutoa kwa wengine, tujifunze kuwasaidia watu wengine walio wahitaji. Haijalishi huyo unayemsaidia ni ndugu yako, ni mtu unayemfahamu, haumfahamu, bali tuwasaidie, kwani katika kutoa kuna furaha. Lakini vile vile katika kusaidia, tambua kwamba basi wewe unasaidia, lakini usingojee shukrani. Tenda wema, nenda zako. Kumbe katika tendo la ukarimu, ili liwe na manufaa ama lipate maana zaidi, unaposaidia mtu, unapomkirimia mtu, wewe usingojee shukurani. Wewe jali wito wako ambao umeutimiza wa kumsaidia mtu mwingine. Na katika hilo basi tuliona kwamba baada ya kufundisha somo hilo, tulienda kwa vitendo, tumeweza kupata vijana ambao wamejitolea kuchangia damu, vijana wapatao 33. Naliwaambia wapo wagonjwa wanaohitaji damu, hasa mama na mtoto wanapokuwa wanakaribia kujifungua. Mama wakati mwingine anajifungua anapoteza damu nyingi, kwa hiyo anahitaji damu ambayo iendeleze uhai. Kumbe niweza kufundisha ukarimu huo na vijana wakaitika katika kuchangia damu. Kumbe haipaswi kuona kwamba sasa nachangia kitu fulani ama natoa kitu fulani basi nangojea nishukuriwe au nisifiwe. Hapana, hapo tutakuwa hatujapata thawabu. Kumbe tunaposaidia mtu basi tambua kwamba mimi sihitaji shukurani zaidi, bali naangalia mimi moyo wangu unaridhika na kutoa na kusaidia mtu mwingine aweze kufanya kupiga hatua.
Lakini jambo jingine katika swala la ukarimu, ni wazi kwamba huwezi ukamridhisha kila mtu na huwezi ukamsaidia kila mtu. Hiyo ni wazi. Na Dr. Faustin, Padri Faustin Kamugisha aliwahi kusema kwamba ukitaka ufe maskini basi wewe uwe ni mkarimu kwa kila mtu. Ukarimu uliopitiliza ni kutapanya, huwezi ukasaidia kila mtu. Na kwa maana hiyo kama huwezi ukasaidia kila mtu, kumbe kuna nyakati inabidi ukubali lawama. Watu ambao unawasaidia ama unaotaka kuwakirimia, siku zote wao wanaona kwamba wao wanahitaji kupokea tu, na siku zote pengine wanaweza kukuona wewe ni wa kutoa msaada tu nyakati zote. Kumbe wakati mwingine wewe mwenyewe unapitia shida zako binafsi, unakumbwa na shida nyingi, lakini wakati mwingine mtu anapokuomba msaada, labda pengine unaweza ukasononeka sana kwamba sasa mimi mwenyewe sina, na labda sasa mtu anaomba msaada nikimnyima nitaonekanaje? Hapana, wakati mwingine unakubali lawama na utambue kwamba basi siwezi kumsaidia kila mtu, lakini kikubwa moyo wako usikilize kwamba hapa ninapomsaidia mtu, je, ninapata furaha? Usisaidie mtu au usimkirimie mtu huku uwe mwenyewe moyoni unakuwa una kigugumizi, unasikia hali ya uchungu kwamba sasa itakuwaje hapo baadaye baada ya kumsaidia. Kumbe jitoe kwa moyo, yote tuyafanyayo tuyatende kwa moyo na kwa uhuru kamili kabisa. Kumbe lazima kusikiliza sauti ya ndani, na hakuna yeyote asiye na cha kutoa. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alisema kwamba unaweza ukawa na kitu kidogo, lakini mwingine akakiona ni cha thamani kubwa. Kumbe hata kama una kidogo hicho hicho mwingine anaweza akawa na uhitaji nacho. Wewe unaweza ukaona kwamba shati hili la kwangu limeisha ama kola imechanika, lakini kumbe kuna mwingine analihitaji liweze kumsitiri, liweze kumpa joto. Wewe unaona kwamba hili silihitaji, nikimpatia hili itakuwaje? Hapana. Kile ulicho nacho iwe ni kidogo, wewe unakiona kistahili, lakini kwa mwingine kinaweza kikafaa. Kumbe sisi kama Wakristo tunaalikwa kupalilia fadhila ya ukarimu. Walio wahitaji ni wengi, tuwasaidie watu wakutane na Kristo kupitia ukarimu ambao tunawaonyesha, na watu wazidi kumwamini Kristo na kumfuata siku zote za maisha yao. Asante sana.